Sifa. Na kuona kakangu.
Ndugu yangu vita.
Ah, salamu tu kaka. Alafu kuna piskari pale analia, sijui nakulilia wewe ni mmeshamaliza mchezo ni?
Kaka, kitu ambacho dhahabu ya mtaa.
Eh?
Mimi ndio kijana mtanashati hapa mtaani.
Ndio.
Mimi ndio handsome boy unavyoniona wa mtaa. Eh? Huyu mtoto ananilia. Kuja. Nimeambia vile kutoka lini mpaka muamini? Ndio sasa anatumia dawa 10 hamna wenyewe kwa mtu kama mimi kwangu bwana. Mimi ananilia mimi. Ajipendekeza kwangu toka mwanzo mimi.
Ah, kaka acha zako. Piskari kama ya kulilia wewe. Sio kila muda wote wanatafuta sifa.
Hivyo mtu.
Hapana. Ah, blaza hapa.
Kwa hiyo tuaminiane au? Kama tuaminiane twende sasa kushuhudia kama.
Twende.
Sister vipi?
Poa.
Na kuona unalialia hapa. Sasa nimekuja hapa kuja kufuta machozi yako. Mimi ndo handsome boy unaniona naye mwanangu. Sasa nimekuja hapa kuja kufuta machozi yako. Najua unanipenda mimi. Nataka nikufuta machozi yako ili usiteseke. Niambie sasa nimekuja nije kufuta machozi yako. Kipi? Najua tu unanilia mimi. Niambie kipi kinachokuliza sasa kwangu yako. Kipi kinachokuliza? Najua tu unanilia mimi.
Hapana kakangu, mi hata sikulilii wewe.
Kumbe
Kila nikikuangalia na kufananisha na mbuzi wetu aliyekufa.
dada.
Yaani anafanana kama wewe.
Dada. Dada, duniani wawili wawili. Inawezekana kuwa huyu ndio pacha wake na yule mbuzi. Yule marehemu yule.
Inaweza ikawa maana wanafanana. Yaani kama huyu alivyo kabisa.
Mzao.
Kachurwa.